Wamenusurika kifo kwa tundu la sindano baada ya gari walilokuwa wakisafiria kuhusika katika ajali mbaya kwenye eneo la Kirigiti, kaunti ya Kiambu. Abiria 11 wamepata majeraha mabaya na kukimbizwa katika hospitali mbalimbali katika kaunti hiyo ya Kiambu kupata ama kupokea matibabu. Hebu na tupate taarifa hiyo pia.
Basi hilo la abiria linalomilikiwa na kampuni ya Kakati linaripotiwa kupoteza mwelekeo baada ya dereva wa gari hilo kujaribu kukwepa kuligonga gari binafsi aina ya Prado. Kulingana na walioshuhudia ajali hiyo, wanaeleza jinsi gari hilo ndogo lilivyokuwa likiendeshwa kwa kasi na kusababisha dereva wa basi kukosa mwelekeo na kuanguka.
Ilikuwa inatoka Nairobi na ilikuwa inaingia Kirigiti, na hii basi nayo ilikuwa inatoka Kiambu. Sasa wa Prado kupeana nafasi, kwa ajili ya kupeana nafasi, Prado nayo nini, basi nayo imekuja mbio, wakapatana hapa, basi kwa Prado ikiingia ndio zikakongana. Wakati ilikongana hii kwa ajili ilikosa mwelekeo na basi ingine ilikuwa imesimama hapa ikayumba yumba. Wakati ilienda kuikusa namna hii ikakosa balance, ndio ikaanguka.
Watumizi wa barabara hiyo sasa wakiwa na wito moja tu kwa serikali.
Ni hatari sababu ni mteremko na ni junction iko kwa mteremko. Kwa hivyo ningependelea serikali kuna wakati walikuja hapa wakisema kwamba wanataka kupanua hii barabara na tukapeana maoni yetu kwa ile shirika la KeNHA ilikuja ikatuuliza tungependa hii barabara ijengwe namna gani, tukatoa maoni yetu. Kama mimi nilipendekeza kwamba barabara yenye inatoka Kiambu ikienda Nairobi ikuwe juu.
Daktari mkuu katika hospitali ya rufaa ya Kiambu Anthony Murage ameweka wazi idadi kamili ya manusura na hali yao kufikia sasa.
Today we received a total of 11 casualties from the accident at within Kirigiti, where a bus collided with a small vehicle. Most are stable and have been treated and discharged. We only have one patient who will require theater treatment, and they are currently going in for emergency theater. Although it's just a flesh wound, which will not, we should be treated easily. Most of them were stable at the point of being received, but we still have to check every patient thoroughly to be sure that everything is fine. But so far they are okay, just that one patient.
Kwa mujibu wa kamanda wa polisi kaunti ya Kiambu Mohamed Badel, akithibitisha mkasa huo, amesema wamemkamata dereva wa gari hilo ndogo, huku mabaki ya magari hayo mawili nayo yakipelekwa katika kituo cha polisi cha Kiambu mjini. Samedika, LookUp TV.
Na gavana wa kaunti